Waswahili wana misemo, wanakwambia wali wa kushiba huonekana kwenye sinia tu. Baada ya klabu ya Yanga kuanza msimu wa 2022/23 vyema kwa kutwaa ngao ya jamii dhidi ya watani wao wa jadi klabu ya Simba, hiyo ni Agosti 13, 2022 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Pengine ndo ukawa mwanzo wa neema wa klabu hiyo kwa msimu uliomalizika, sio tu ndani ya nchi bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Historia imeandikwa kuanzia Dar es Salaam, Johannesburg kule kwa Madiba, lakini pia Tunis kule kwa Waarabu, hadi Algiers, Algeria huko nao hawakukiepuka kikombe hicho, hadi kule Bamako nchini Mali nao hadithi wanazo, na kwa Wakongomani pia wakaonja joto la jiwe la klabu ya Yanga, na hata Nigeria nao wakapokea salamu za moto za wanajangwani. Mungu aliwafungulia mlango mwema msimu huu. Pokeeni maua yenu klabu ya Yanga. Mzee Mwinyi aliwahi kusema maisha ni hadithi tu, kila mtu ataandika hadithi yake kutokana na kile alichokifanya katika jamii ama watu wanaomzunguka. Alianzisha ujenzi wa makao makuu ya nchi ni hayati Julius Nyerere, mtoto wa chief kutoka pale Butiama, lakini hadithi yake haikukamilika kujenga ikulu ya Chamwino. JPM Mwamba kutoka Geita Chato akaamua kwa dhati na kwa kauli moja tu ikulu ikasimamishwa, lakini mipango ya Mungu ni mingi. JPM hakuona matunda ya kazi yake, na kwa kuwa hadithi yake haifutiki, Samia kutoka Unguja akaikamilisha hadithi ile tamu na ya kusisimua. Hata waliobeza ikulu kujengwa Dodoma kwa sasa hadi foto anapiga. Nisiende huko, sio madhumuni yangu hayo, niaache. Hadithi zao zimeandikwa kwa wino usiofutika. Leo Magogoni imehamia Chamwino pale kwa Wagogo ambao mwanzo walizoea kuitwa washamba walipofika katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Albert Chalamila, mkuu wa mkoa mwenye mbwembwe na makeke mengi tangu akiwa Mbeya, Kagera, Mwanza. Maana hata walevi wanafahamu uzuri na uchungu wa kauli zake, na hata sasa anahudumu katika jiji lenye raha na karaha zake jijini Dar es Salaam, ambako Magogoni imetolewa sasa imepelekwa Dodoma. Historia zao zikaandikwa na Ikulu sasa inachapa kazi. Yanga ya Nyerere mpaka hii ya Samia imepiga hatua kubwa sana tangu kuanzishwa kwake. Imejaribu sana kupiga hatua katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hadithi yake imekuwa ngumu kuandikika katika makabrasha ya kumbukumbu kuanzia enzi za Mwalimu Nyerere hadi Mwalimu Kashasha, Dr. Liki, hadi hizi za George Ambangile, Edo Kumwembe, Saidi bin Kazumari na Haji Manara, lakini pia hata zile za CAF pale Cairo nchini Misri. Lakini anayefurahi mwisho ndiye anayefurahi zaidi. Wahenga wana misemo wewe. Hadithi yake inaanzia mapema kabisa katika harakati za kuusaka ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini. Malengo ni kufika hatua ya makundi klabu bingwa. Kumbe Mungu ana mipango yake na mipango yake haiingiliki. Ni kama Yanga iliyokota dodo mchangani likiwa limelala tuli usingizi wa pono. Wakamaliza shughuli mapema tu kwa kuisambaratisha Zalan FC kwa jumla mabao 9-0. Mechi ilichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini machungu ya safari yao yakaanza na wababe wa Sudani. Hawa si wengine ni Al Hilal. Ni wale waliomsajili kocha wa makombe Florent Ibenge Mkongomani aliyewapigisha kwato wa Arabu tangu akiwa AS Vita klabu ya Kongo, na wenzao Morocco RS Berkane wakaamua wamalize ugomvi, wakamnunua akawasaidia kubeba ubingwa wa Afrika na akawapa kombe la shirikisho. Hadithi hii tamu na chungu inaanzia pale kwa mzee wa Lupaso Temeke, baadhi wanapaita kwa Mkapa. Ilikuwa Oktoba 8 mwaka jana, mbungi likapigwa. Yanga hawakuwa na ajizi. Dakika 15 pekee za mchezo zilimtosha Fiston Kalala Mayele kuwapa uongozi, lakini wanasema wanapokutana wanaume 22 uwanjani lolote linaweza likatokea. Mohamed Abdurrahmani dakika 67 ya mchezo akaimaliza mechi kwa kuisawazishia bao klabu yake hadi dakika ya mwisho. Pilato wa mchezo huo anapuliza kipyenga, ubao unasomeka 1-1. Lupaso ikakosa mbabe. Safari ya Yanga kushiriki klabu bingwa iliota mbawa rasmi katika uwanja wa Al Hilal Stadium tarehe 16 Oktoba mwaka jana. Hiyo dakika ya 3 pekee ya mchezo ilitosha kabisa kuzamisha jahazi la Yanga katika mashindano ya klabu bingwa baada ya matokeo ya bao 1-0 katika uwanja ambao wao huuita Jehanam. Mtaalamu Ibenge alimchezesha kwato Profesa Nabi na vijana wake. Waswahili mara nyingi wana misemo yao bwana, wakasema Mungu akikupa ulemavu hakosi kukupa mwendo. Na Ruge Mutahaba kutoka Kagera akasema, ukiota kuwa jua na ukakosa kuwa jua, basi lazima utakuwa nyota, ili mradi bado uko juu. Apumzike kwa amani Ruge Mutahaba pale kwa wazee wake Kagera. Yanga wakaumaliza mwendo wa klabu bingwa, lakini wakaangukia kwenye kombe la shirikisho. Walikosa kuwa jua wakawa nyota. Safari kaendelea bwana. Kama unavyojua kila hatua dua. Yanga wakapangwa na wababe wa Tunisia, hawa si wengine ni Klabu Africain. Mchezo kama kawaida ukaanzia nyumbani Novemba 2 hiyo mwaka jana hiyo. Yanga wakawakaribisha Klabu Africain. Kama kawaida yao Waarabu kwa mbinu ya kujiangusha na kupoteza muda wakafanikiwa, mechi ikamalizika bila bila. Tanzania ikaamini huenda wajukuu wa hayati Nyerere wameumaliza mwendo. Ni wachache pekee walioamini Yanga atafanya maajabu pale Tunisia. Rekodi haikuwabeba. Usilolijua ni kama usiku wa giza. Novemba 9 mwaka jana, Yanga waliosafiri kutoka ardhi ya Wazaramo na Wachaga wa Kilimanjaro na wale wa Makonde wa Mtwara wakaingia uwanjani ukiwakilisha nchi. Hatua ya makundi inatafutwa. Mchezo ni matokeo, hakuna sare wala chochote. Ushindi ndio njia pekee ya kuifikia nchi ya ahadi. Afrika ikiamini kuwa watoto wa Samia wameumaliza mwendo, lakini Mungu ana mipango yake. Uwanja wa Stade Olympique de Radès, Klabu Africain wakashindwa kutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kukubali kipigo cha bao moja pekee lililofungwa na kijana wa Afrika Magharibi aliyepita katika mikono salama kabisa ya klabu ya ASEC Mimosas Aziz Ki dakika 79 mchezo. Historia ikaandikwa duniani hata mbinguni, maana imeandikwa mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Yanga wakachukua mamlaka rasmi dhidi ya Klabu Africain, mwendo wakaumaliza. Tanzania ikashangaa, Afrika pia ikastaajabu. Kwa mbwembwe na madaha Yanga wakatinga hatua ya makundi. Wanasema ukikosa ugali kwa nyama basi usiache kula maboga kwa viazi, ili mradi ushibe, siku nyingine utakula unachokihitaji. Pasi na ajizi, Yanga wakatinga makundi na wakapangwa kundi D, kombe la shirikisho barani Afrika, pamoja na vilabu vya Union Monastir kutoka Tunisia, Real Bamako kutoka Mali na TP Englebert Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wao wanapaita DRC. Safari ya kuingia nchi ya ahadi ambayo Nabii Musa ilimshinda ilianzia rasmi mechi ya kwanza Yanga walicheza dhidi ya Union Monastir, ilichezwa Februari 12 mwaka huu. Hadi kipenga cha mwisho cha Plato wa mchezo huo, Yanga ikipoteza kwa mabao 2-0. Siku zote historia ipo kuvunjwa. Katika kile kilichoonekana kuwa ni mfupa mgumu, basi Yanga walishaweka mpango mkakati kwamba ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ndicho alichokifanya Yanga kwa klabu ya TP Mazembe. Haijawahi kutokea klabu ya Tanzania kuifunga TP Mazembe hata kama imechoka kiasi gani katika uwanja wa Taifa, lakini Mungu akitaka kukubariki hakuandikii barua. Yanga waliuvunja mwiko huo. Februari 19 mwaka huu, mchezo wa pili wa kundi D uliwakutanisha Yanga dhidi ya TP Mazembe, kunguru wa Lubumbashi hawa. Hadi Pilato wa mchezo huu anapuliza kipenga cha mwisho, Yanga ilishinda kwa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Historia ikaandikwa, TP Mazembe akalala yoo bila huruma. Safari haikuwa rahisi hata kidogo. Februari 26 Yanga ikakutana na wabishi wa Mali, hawa si wengine bali ni Real Bamako. Hadi Pilato wa mchezo huo, Joshua Bondo kutoka Botswana anahitimisha Yanga alipata sare ya kufungana bao 1-1. Machi 8, 2023 Yanga walikutana tena na Real Bamako katika mchezo wa mkondo wa pili. Yanga ilianza mzunguko wa pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo iliizamisha klabu hiyo kwa jumla mabao 2-0 na kusogea zaidi katika kilele chake cha kupiga hatua. Machi 19 mwaka huu Yanga walicheza dhidi ya klabu ya Union Monastir na kupata ushindi wa mabao 2-0. Mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya ushindi wa mabao 3 dhidi ya TP Mazembe, stori zikawa nyingi, kila mmoja kwa wakati na jambo lake, lakini Mungu ana mipango yake bwana. Aprili 2 mwaka huu Yanga alikwenda katika uwanja wa Stade TP Mazembe Lubumbashi huko, imani ikiwa ni TP Mazembe kulipa kisasi kufuatia matokeo ya mchezo wa awali baada ya TP Mazembe kupoteza mabao 3-1 dhidi ya Yanga. Basi bwana, mzee Mvula Hassan mbele akipaza sauti amezoea kusema ukizoea sana kuzika basi huwezi kutishwa na taarifa ya msiba. Hiki ndicho kilichomtokea TP Mazembe baada ya kupoteza michezo mingi katika hatua ya makundi. Basi Yanga wakakoleza taarifa za msiba kwa TP Mazembe waliporuhusu kufungwa bao 1-0 katika uwanja wao wa nyumbani na mbele ya mashabiki wake waliojazana kwa jezi na bendera za timu yao kuishangilia timu hiyo na mbele Ya rais wa klabu hiyo Mose Katumbi. Yanga iliongoza kundi kwa kupata alama 13 na kufuzu moja kwa moja hatua ya robo fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Waswahili wanasema mchagua nazi huinukia koroma. Yanga waliamua kuzisahau kelele za kejeli na dhihaka kutoka katika sehemu mbalimbali. Mengi yakasemwa, hatua zikazidi kusonga, hatimaye kiunzi cha robo fainali kikaanza. Yanga akapangwa kukutana klabu ya Rivers United ya Nigeria. Kwa mori na shangwe, vijana wa Nabi wakarukaruka wakikumbuka kuwa kisasi ni haki. Ikumbuke ni Rivers United waliowatoa Yanga katika hatua za awali kabisa msimu uliopita wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi bwana, Waswahili wakasema usiku wa deni haukawii, na kweli siku ikawadia, Yanga wakasafiri kuelekea Nigeria. Mkondo wa kwanza ulichezwa nchini Nigeria. Hii ilikuwa ni Aprili 24 mwaka huu. Wanaume hawa wakavaa mabomu na bendera kuhakikisha kuwa nchi iko mikono salama. Hadi Pilato anamaliza mchezo huo, kisasi kikawa kimelipwa. Magoli ya Fiston Kalala Mayele dakika 71 na 81 yaliwapa mtaji mkubwa klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Jangwani na Twiga. Mkondo wa pili ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kumalizika kwa sare ya kutokufungana bao lolote. Rivers United wakaaga mashindano. Ungewaambia nini wananchi wameshinda ugenini dhidi ya timu iliyomfunga bingwa mtetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca katika hatua ya mtoano? Ungewaambia nini wananchi wa kuelewa wakitambua kuwa wana Fiston Kalala Mayele? Ungewaambia nini wananchi ambao walibaki wao pekee kuwakilisha ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati? Ungewaambia nini wananchi wanaandika rekodi ya kufika nusu fainali katika mashindano hayo? Ungewaambia nini wananchi wa kuelewa wakati waliendelea kunyofoa mtonyo wa Mama Samia katika kila mechi? Historia ikaandikwa, unabii mbalimbali wa kumaliza mwendo mapema ukazidi kutoweka. Sauti zilizosikika zikisema ngoja tuone kama watavuka kiunzi hiki zilianza kupungua. Jumatano ya Mei 10, Yanga walianza safari yao ya kuelekea fainali yao ya kwanza kabisa katika mashindano ya ngazi ya klabu yanayoandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika yenye makao yake makuu pale Cairo, Misri. Mchezo huo ulichezwa jijini Dar es Salaam pale pale Lupaso. Yanga walishinda mabao 2-0. Yalitosha kabisa kuizamisha klabu ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini. Simulizi za kwamba Marumo Gallants haijawahi kufungwa uwanja wa nyumbani zikaenea kwa kasi kama moto wa kifuu, lakini ngoma ya Nabi na miguu ya wachezaji wake vilikuwa vinawaza namna gani vitawanyamazisha hawa ambao bado hawaamini kwamba njia za binadamu si sawa na njia za Mwenyezi Mungu. Jumatano ya Mei 17, Yanga walimaliza hatua ya nusu fainali baada ya kuwafunga Marumo Gallants kwa mabao mawili yaliyofungwa na Fiston Mayele. Historia ikaandikwa. Fainali ilichezwa Mei 28, mkondo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger kutoka Algeria, lakini USM Alger alifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mkondo wa pili ukasubiriwa kwa hamu. Sikutaka kusema shombo kama Ali Kamwe mbele ya vipaza sauti vya waandishi wa habari au kutamba kama Haji Manara yule mzaliwa wa Uholanzi, la hasha. Wala sikutaka kuwa Abiudi Mchaga aliyejipa ubini wa Kibrazili mbele ya mitandao yake ya kijamii. Sikutaka kuwa mtabiri tambitambi na utabiri wake ama Nabii Mashimo na madai yake kwa Yanga. Hapana, sikutaka kufika huko. Lakini pia sikutaka kuwa Shehe Yahya na utabiri wake wa Tanzania kuongozwa na rais mwanamke. Niliamini dakika 90 zilizosalia katika mkondo wa pili kule Algeria, Yanga itafanya maajabu. Niliamini kuwa Yanga watafanya maajabu dhidi ya Waarabu, lakini mipango ya Mungu ni mingi bwana. Yanga wakapoteza mkondo wa kwanza pale kwa Mkapa kwa bao 2-1. Ubao ukasomeka hivyo hadi mwisho wa mchezo. Mechi ya marudiano ikachezwa pale katika nchi ya Algeria. Yanga mbele ya mashabiki zaidi ya 100,000 wakawapigisha kwato Waarabu baada ya kushinda kwa bao 1-0, lakini kisicho riziki hakiliki. Ushindi wakapata, ubingwa wakakosa. Goli la ugenini likawanyima ubingwa, wakakosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mwendo wakaumaliza. Medali za mshindi wa pili zikawafaa shingoni, wakazivaa kwa mbwembwe na madaha, wakarejea nchini. Lakini rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan akaona kwa shughuli pevu aliyoifanya ni lazima wapate pongezi, akawaita Ikulu, wakala chakula cha usiku pamoja. Yanga wakafurahi, wananchi wakaenjoy, maisha yao yakawa matamu, na ndivyo unavyoweza kuisimulia. Lakini kumbuka, klabu ya Yanga haikuishia kushika nafasi ya pili pekee kombe la shirikisho, lakini pia Yanga wametwaa kombe la ligi kuu ya Tanzania msimu wa 2022/23 Baada ya kuvuna pointi 78 katika michezo 30, huku wapinzani wao ama watani wao wa jadi Simba Sport Club wakikamata nafasi ya pili kwa alama 73. Klabu ya Yanga haikuishia hapo, lakini pia ikatoa ubingwa wa kombe la shirikisho kwa kuwachabanga wa kamikate wa Chamazi Azam FC katika uwanja Mkwakwani mkoani Tanga. Mungu akiamua kukupa anakupa tu, hata kama wajitokezi wa kupinga, lakini utachomoka. Hakika ulikuwa msimu bora sana wa klabu ya Yanga. Lakini pia ikumbuke katika tuzo za TFF katika msimu wa 2022/23 Yanga imetoa tuzo nyingi na ikitoa wachezaji wengi. Yanga imetoa wachezaji wengi waliotoa tuzo nyingi katika usiku wa tuzo uliofanyika pale jijini Tanga, baada ya kupata mchezaji bora wa ligi kuu ambaye ni Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora wa ligi kuu Fiston Kalala Mayele, beki bora Dickson Job, kocha bora msimu Nasreddine Nabi, huyu wao wanamuita profesa, lakini pia mchezaji bora mashindano ya shirikisho Bakari Mwamnyeto, goalkeeper bora ligi kuu na kombe la shirikisho Djigui Diarra, mchezaji bora chini ya miaka 20 Clement Mzize. Kwa hakika ulikuwa msimu bora sana kwa wananchi kuanzia mashariki, magharibi, kaskazini hadi kusini. Utawaambia nini wananchi? Hongera Yanga, mmevipiga vita vilivyo vikuu na mwendo mmeumaliza salama. Karibu tena msimu ujao. Mimi ni Tobias Masalu.